Karibu mpenzi mtazamaji wa video hii, ninakufundisha jinsi ya kudownload application au app ya jamiihuru.com na kuiweka kwenye simu yako ya smartphone. Mpenzi mtazamaji, sasa utakuwa unatembea na mtandao huu wa jamiihuru.com kwenye simu yako. Nikupe faida za huu mtandao. Kuna faida mbili kuu za huu mtandao. Mtandao wa jamiihuru.com unakulipa ukiandika makala, ukiandika mada yoyote ya kufundisha. Fundisha kitu chochote kuhusiana na mapishi, kilimo, mazingira, mapenzi, dini, kitu chochote ambacho unakijua au umekisomea chuo, shuleni, wewe kifundishe hapa, utalipwa. Unalipwa kuanzia shilingi 1000 kwa makala moja. Makala yako angalau iwe na maneno 300. Usiandike maneno chini ya hapo. Makala yako lazima iwe na picha angalau moja. Mpenzi mtazamaji, wanachuo ambao mpo vyuoni sasa hivi, ajira ni ngumu sana. Wale mliomaliza vyuo, hakika nyinyi ni mashahidi, mtaniambia ajira hakuna. Sasa wakati huu unahangaika kutafuta ajira, basi tumia mtandao wa jamiihuru.com kupata pesa. Utapata pesa nzuri. Kwa mfano siku ukasajili watu 10 tu kwa siku kutoka huko mtaani kwako. Wewe tembea mtaani, waambie rafiki yako, waambie wale watu unaokutana nao unasalimiana nao, wajulishe kuhusiana na mtandao wa jamiihuru.com. Yule anayetaka kusajiliwa, muombe sasa umsajili wewe kupitia linki yako maalum ambayo ipo jamiihuru.com. Kama huijui linki yako ya kusajilia watu, andika pale www.jamiihuru.com. Kuna mhudumu yuko pale, wahudumu wako wengi tu, watakufundisha jinsi ya kuchukua hiyo linki yako na kuiposti kwenye magrupu ya WhatsApp, Twitter, Facebook. Watu wakibonyeza hiyo linki yako, akibonyeza tu akajisajili, system inasoma. Huu mfumo wa huu mtandao unasoma kwamba aliyesajili ni linki ya mtu fulani. Kwa hiyo hii pesa inatakiwa iende kwa mtu fulani. Mpenzi mtazamaji wa huu mtandao wa jamiihuru.com, kama unavyoona hapa, kuna sehemu hapa juu kabisa ukitaka kudownload hiyo application sasa. Hapa pameandikwa, angalia kwenye huu kijani huu, kuna download Jamii Huru Android app here, bonyeza hapo. Hiyo ni hatua ya kwanza ukitaka kudownload. Kama hujajisajili kwenye mtandao wa jamiihuru.com, ingia Google, andika www.jamiihuru.com. Ukishajisajili ndipo utaona hiki kitu, utaona download jamiihuru.com, download jamiihuru.com. Utaletewa hii application yako kwenye huu mtandao, ipo pale juu kabisa link ya kudownload. Hapa ananiambia choose when you download. Nataka ni download sasa, na unabonyeza download. Tayari imesha download. Hii application ni MB 1.6, yani hata MB 2 hazifikii. Ni kadogo sana, ka application ni kadogo sana kuweka kwenye simu. Kanatumia dakika moja. Tunabonyeza open na ifungua ili niweze kuinstall. Sasa hapa unaona, do you want to install this application? Nabonyeza install. Unaweza ukapata ujumbe kwamba simu yako inapata wasiwasi kuinstall hii application. Utakachokifanya utabonyeza install anyway, install anyway, kwa sababu application zote ambazo hazipo Play Store zinapataka utata kidogo kwenye kuinstall. Zote ambazo hazipo kwenye Play Store lazima ubonyeze, ukubali, usikatae. Inaweza ikasema it can harm your device, it can harm your device. Wewe sema tu install anyway, kubali, bonyeza open. Hapa nina open application yangu. Angalia sasa, nimeweza kuinstall, nimeweza kudownload na kuinstall ndani ya dakika mbili. Dakika mbili nimesha install application yangu, ipo kwenye nini? Kwenye simu. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa ina load, lakini kama wewe internet yako ipo vizuri, hakuna mawingu mawingu, internet ipo vizuri, utaweza kuingia kwenye huu mtandao ndani ya dakika chache tu. Kama hujajisajili utabonyeza register hapa. Kama ulishajisajili utabonyeza hapa kwenye login. Utaandika username ambayo ulikuwa umeshajisajilia kwenye mtandao wa jamiihuru.com, utaweka password yako. Hakikisha unakumbuka password yako. Password unaweka neno ambalo huwezi kulisahau kirahisi, kwa sababu hii akaunti inaweka pesa zako.
Umefanya kazi online, unatakiwa kulipwa. Sasa ukisahau password utaingiaje kwenye akaunti yako ili uweze kuvuta pesa? Kitu cha pili, hakikisha unajisajili kwa kutumia email sahihi. Email yako ambayo muda wowote unaweza ukaingia inbox ukasoma message uliotumiwa kwenye email yako. Kuna watu wanatumia ma email fake. Ukitumia email fake unajidanganya mwenyewe, kwa sababu kuna siku utapewa ujumbe, bwana, akaunti yako tayari imeshafikisha shilingi 5,000, imeshafikisha shilingi 500,000, njoo chukua pesa. Tunatuma message, message haiendi. Kwa sababu gani? Umetumia email fake. Tumia email ile ambayo unaitumia. Kwa hiyo kama ndio mara yako ya kwanza kujisajili, utaweka username yako hapa. Kubali hapa, got it. Hii this website uses cookie to ensure you get the best experience on our website. Bonyeza got it, kubali. Hiyo message itatoka ukishakubali. Got it. Haya, username, hakikisha unaweka neno moja kwenye username. Kama unataka utumie maneno mawili, kwa mfano John Musa, hakikisha unaunganisha John na Musa, inakuwa ni kitu kimoja hivi, John Musa. Usiache nafasi katikati ya John na Musa, itakataa kukusajili. Unahakikisha unaunganisha hivi. Email, utaweka email yako, kwa mfano johnmusatz@gmail.com. Kila moja na email. Nitakushangaa kama unasema kwamba wewe mpaka leo hii huna email address. Hebu hakikisha unajisajili email address, unafungua email address unakuwa nayo. Sasa hivi mambo mengi yanaenda kimtandao, lazima uwe na email address. Tunaenda kunaweka password. Password unaweka neno ambalo huwezi kusahau. Kwa mfano mimi naweza nikaweka mwaka huu 2021. Hapa siwezi kusahau. Haya, narudia tena neno lile lile, mwaka huu 2021. Utakachokiweka pale juu kwenye password na chini yake unarudi unaweka kitu kile kile, una confirm password. Gender. Ukiacha nafasi yoyote, ukibonyeza let's go itakugomea, mtandao utakugomea. Lazima uchague gender. Wewe kama ni mwanaume unabonyeza gender hapa kwenye gender, unabonyeza gender utapata hii hapa. Kama ni mwanaume utaweka male, kama ni mwanamke utaweka female. Mimi naweka male hapa, nakuwa tayari nimeshachagua. Hatua nyingine hapa unaona kuna kibox hiki, by creating your account you agree to our terms of use and the privacy policy. Unabonyeza, una tick box hiki hapo, unabonyeza ile box na kume tick. Ukisha tick maana yake umekubali agreement, alafu unabonyeza let's go. Mpenzi mtazamaji, ukiwa na internet yako nzuri kabisa, huu mtandao, hii application ya jamiihuru.com unaweza ukajisajili ndani ya dakika 2 tu, imezidi sana dakika 3 kusajili. Unaona? Kwa hiyo ukishajisajili let's go, utaendelea hatua ya pili, utaendelea hatua ya tatu, utaendelea mpaka utafika sehemu ya kuposti. Kama unashindwa kujisajili, unapata shida yoyote, unataka upate maelekezo yote kuhusiana na malipo, watafute wahudumu wanaohudumia huu mtandao ndani ya www.jamiihuru.com. Kama umeshindwa kulogin, watafute WhatsApp kwa namba hii. Kama unataka msaada wowote kuhusiana na kujisajili kwenye huu mtandao, umesahau password, unataka kupata malipo yako, wasiliana kwa namba hii 0652 42 88 52. Utahudumiwa vizuri kabisa. Endelea kutumia mtandao wa jamiihuru.com. Asante.